Ya, ni kweli kama ambavyo tumemsikiza wote nani hukumu ya Mahakama Kuu iliyotoka hapa kuhusiana na kesi ambayo ipo mahakamani na mmoja wa wananchi Bob Chacha Wangwe, ambapo kwa akilalamikia namna ambavyo sheria ya uchaguzi inawapatia mamlaka wakurugenzi wa uchaguzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Uamuzi uliotolewa na mahakama wa kuvifutilia mbali na kuvitangaza vile vifungu hivyo ambavyo vinapatia mamlaka wakurugenzi kwamba ni vifungu ambavyo viko kinyume cha katiba na kwamba vinapaswa kwamba ni unconstitutional and void, kwamba amevifutilia mbali, kwa ni uamuzi wa kihistoria. Ni wakati anasikiza pale hukumu na baada ya kuwa hukumu imesomwa na mahakama ikatoa amri hiyo kwamba vifungu vile ni kinyume cha katiba na vinapaswa kufutwa. Nimekumbuka nukuu moja ambayo wakati mwingine Lissu anapenda kuitumia, inasema kwamba "The power concedes nothing without a demand. It never did, it never will." Kwamba mapambano haya na wakati ambapo watawala hawezi tu kutoa hizi haki kwa wananchi mpaka kwamba kuwepo na mapambano. Na mapambano yenyewe tunaposema mapambano sasa, pamoja na mambo ya kupita mahakamani, kuna mapambano mbalimbali, kuna mapambano ya ndani ya bunge, kuna mapambano ya mahakamani, kuna mapambano ya huko kwenye shughuli za kisiasa, kwa maana kwenye mikutano ya kisiasa, mambo namna hiyo. Kwa kwetu sisi kwa kweli tumepokea kama wadau wa uchaguzi, kama wadau wa maendeleo ndani ya nchi, wadau wa demokrasia na utawala bora. Kwa kweli uamuzi huu ni uamuzi wa kihistoria kabisa. Ni uamuzi wa kihistoria ambao umewahi kufanywa na mahakama zetu na hasa mahakama kuu. Na sasa kwa maana yake ni changamoto kwa watawala kwamba sasa wanahakikisha kwamba sasa nchi inakuwa inafanya uchaguzi. Na swala sisi tumesema muda mrefu sana kwamba tunataka angalau tuwe na mfumo wa uchaguzi ambao unampatia uhakika mpiga kura kwamba anapopiga kura yake kwa ajili ya kumchagua kiongozi wake, kwa ajili ya kuamua hatima ya nchi yake, anakuwa na hakika na kura kwamba ile kura yake sio karatasi ya kawaida. Ni karatasi ambayo inaamua hatima ya maisha yake mtu mmoja mmoja, lakini pia inaamua hatima ya maisha ya maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo ingawa sasa pamoja kwamba pambano hili limeshinda, kuna watu wanasema kwamba kuna kushinda vita na kushinda mapambano. Sasa hili ni pambano mojawapo ndani ya vita kubwa ambayo tumekuwa tukipigana ndani ya nchi. Pambano hili limefanikiwa, lakini bado kuna mapambano mengine katika vita hii kubwa ya kupigania ustawi wa demokrasia. Kwa mfano naweza kusema kuna sheria inayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo ina kanuni zinawapatia mamlaka maafisa tawala kwa maana madasi wa wilaya, ambako mahakama nani mamlaka ya rufaa inakuwa ni maafisa utawala wa mikoa. Kanuni hii pia tumeipigia makelele sana kwa sababu kama ambavyo kuna kwenye sehemu ya wakurugenzi kuna watu ambao ni wanachama wa vyama vya siasa na wameteuliwa na rais. Vivyo hivyo kwa sehemu ya madasi ambao ni maafisa utawala, teuzi zao zinatokana na mfumo wa rais. Kwa hiyo hawako katika ule mfumo wa kuhakikisha kwamba angalau uchaguzi huu unakuwa ni huru. Kwa hiyo pambano hili tumeshinda kwa maana angalau kwamba sasa wakurugenzi kwa sasa hivi sio wasimamizi na uchaguzi, lakini sasa pambano jingine sasa ni kuhakikisha kwamba madasi na malasi kwa maana maafisa tawala wa wilaya na mikoa hawawi pia sehemu ya usimamizi wa uchaguzi wa serikali za mtaa. Na uchaguzi wa serikali za mtaa ni uchaguzi muhimu sana kwa sababu ni uchaguzi ambao unaamua hatima ya mtu mmoja mmoja pale chini kabisa kwenye ikulu ya kwanza mwananchi, ambako ni sehemu ya kitongoji na mtaa na kijiji. Kwa hiyo pambano hili, kwa ambapo watu wengine wametoa maoni kwamba hasa baada ya pambano hili kushinda, wananchi wengine pia wanaweza wakapeleka malalamiko yao mahakamani na kutengeneza kesi kwamba bana, kama uchaguzi huu, uchaguzi mkuu kusimamiwa na madedi sio sahihi, vile vile inapaswa kuwa sio sahihi kwa uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na madasi na malasi.